Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Katika mahubiri au mafundisho ambayo tumekuwa tukijifunza, nilikuwa naona kama ni, unajua unapojifundisha neno la Mungu ni mengi sana, huwa hayaishi. Ni vigumu kumaliza siku moja.
Amen.
Sasa Jumapili iliyopita nilitamani nianze somo lingine leo, lakini bado naona nimesukumwa niendelee kidogo ka kipengele kingine, nadhani kanaweza kakawa msaada.
Amen.
Kuna kakipengele kagumu huwa watu wanakaruka sana, hawawezi kukaelezea vizuri na kamekuwa kanapingwa sana. Yaani katika mahubiri ya watu waaminio wanaomwamini ndugu William Marion Branham kama nabii, katika sehemu hiyo kipengele hicho kinakuwa kinapingwa sana na watu, hata wachungaji wamekuwa wanaogopa kuhubiri kwa sababu kinashutumiwa sana. Na mimi nitaka nikiache hicho kipengele nisiweze kukisema, lakini naona roho inanisukuma niweze kukisema tu.
Amen.
Tajitahidi kukileta kwa uwepesi.
Amen.
Yaani kinaonekana hichi kipengele ni kama uongo, lakini takisema ili uangalie vile nitakavyotembea, alafu uchunguze na maandiko. Je, ni sawa na maandiko?
Amen.
Na kipengele hiki kuna mahubiri ya uzao wa nyoka. Branham alihubiri uzao wa nyoka. Sasa watu wamempinga sana kuhusu uzao wa nyoka. Sasa nitaka nielezee tena mahali hapo, kwa sababu nimeelezea uzao chotara, zehebu, unapochanganya zehebu na mafundisho ya kanuni za imani, mafundisho ya sharti na neno la Mungu, unazaa mzao chotara. Kwa hiyo huwezi kumzaa Kristo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hayo nimezungumzia sana jinsi ambavyo Mungu alikataza kuchanganya mbegu kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 19 mstari wa 19, na nadhani nimeongea maandiko mengi mengi sana, na watu wanachanganya mbegu. Sasa tunaona kwamba tunaposoma maandiko tunaona kuhusu nyoka vile alimdanganya Hawa. Limekuwa ni fumbo kubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Fumbo kubwa sana kwamba nyoka alimdanganya Hawa. Sasa tumekuwa watu wengine wanasema kwamba, naona toka tuko watoto tunacholewa mti wa ujuzi wa mema na mabaya, alafu kuna nyoka yuko pale anatambaa, alafu anamwambia Hawa, anaongea naye Hawa, anamshawishi yale tunda. Alafu tunaona kuna picha Hawa anachukua tunda anakula, alafu anampelekea Adam. Hata kwenye video huwa anaonyesha hivyo. Sasa ulimwengu mzima umekuwa na picha hiyo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini kama tulivyoambiwa katika Biblia kwamba Biblia yetu imeandikwa kwa mafumbo na imefungwa kwa mihuri 7. Na malaika atakayekuja kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 10, yule malaika wa 7 ndio atafunua siri za Mungu. Sasa tunakwenda kuangalia sasa hivi hakuna fumbo. Sasa hivi inaeleweka ni tunda lipi ambalo Adam na Hawa walikula. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa sitakwenda kulisema moja kwa moja, lakini nitatembea tembea kidogo na maandiko ili uweze kuona na wewe mwenyewe uweze kupata ule ufunuo, uangalie vile Branham alivyosema, je, ni sawa? Sasa nimeona niseme, naona wengi hata nimeona kwenye mitandao kuna watu wengi wanapinga mafundisho ya William Marion Branham kama sio ya kweli. Lakini sisi ni waaminio, tunaamini kwamba ni kweli. Kwa sababu mimi sijapata mtu aliyehubiri ukweli kama William Marion Branham.
Amen.
Wote nao wasikiliza naona wanahubiri vitu ambavyo sio. Wanapinga pinga tu, lakini kiwasikiza naona sio. Na mimi naposimamia vile Branham alipohubiri nikaonyesha neno ndivyo linavyosema, sijapata mpinzani. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ambaye ananipinga kimaandiko. Huwa naposimama na watu kuongea nao habari za neno la Mungu kama lilivyofunuliwa na William Marion Branham, huwa watu wananikimbia. Inabidi aamini au akimbie. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo ikasoma kwenye ujumbe wa mihuri, Branham anasema kwamba ujumbe wa ufunuo wa mihuri 7 ndio simba. Simba anaponguruma polini, wadudu wote, wanyama wote, hata sisimizi wananyamaza kimya kwa sababu mfalme anaongea. Na hata Branham alipokuwa anahubiri, watu wote walikuwa wanamkimbia. Bwana Yesu abariki sana. Ila wanasemea kwa pembeni. Na mimi wanaona wananikimbia, ila wanasemea kwa pembeni wao kwa wao. Nikitokea wanakimbia, simba kaja. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo ukimwelewa vizuri Branham utashangaa anatiririka kwenye maandiko.
Ni mtu pekee aliyefanikiwa kufunua Biblia vizuri. Sasa nitaka nielezee uzao wa nyoka jinsi ambavyo amefunua ndugu Branham, tuweze kuangalia kama nitapata muda, kwa sababu kwenye uzao wa nyoka kuna uzao chotara. Bwana Yesu abariki sana. Kama vile nilivyofundisha kwamba si vitu vyote vinavyokufa vinakufa sio kwa sababu viliumbwa vife. Mungu akiumba kitu hakifi, kinaishi milele. Na Mungu anaumba kwa neno lake. Sasa miili yetu hii ya damu na nyama, ukisoma vizuri haupati sehemu ambapo maandiko yanasema Mungu aliumba mwili wa damu na nyama. Tunasemaga tu Mungu aliumba. Bwana Yesu abariki sana. Lakini ukisoma Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 7 inasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo inasema tu Mungu alimfanya, haisemi aliumba. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini kwenye sura ya kwanza mstari wa 26 ndipo tunapata neno kuumba. Pale panasema hivi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wa Mungu, akaumba mtu mwanaume na mwanamke, kisha akabariki akasema, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa hiyo Mwanzo 1:26 ndio tunapata Mungu aliumba, na pale aliumba kwa neno. Alitamka mtu akatokea, kulikuwa hakuna udongo aliyouchukua. Watu wengine waliokosa ufunuo wa nabii wanasema kabla Adamu hajaumbwa Mungu kuna mtu aliumba mwingine na mwanamke mwingine kwenye Mwanzo sura ya 2. Alafu tena sura ya pili aliumba mtu wa udongo ambaye ni mwingine ndio Adamu. Alafu sura ya kwanza Mungu aliumba mtu mwingine. Kwa hiyo anasema kulikuwa na mwanamke mwingine kabla ya Hawa. Bwana Yesu abariki sana. Na akasema kulikuwa na mwanaume mwingine aliumbwa Mwanzo 1:26. Wanachanganya. Lakini sisi tumefunuliwa kwamba mtu wa kwanza Mwanzo 1:26 yeye aliumbwa kwa neno. Ni mtu yule yule wa sura ya 2 mstari wa 7. Sura ya 2 mstari wa 7 Mungu anaumba mwili wa udongo. Anaufanya. Anasema tu anaumba, lakini maandiko anasema aliufanya. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo pale unaumbwa mwili wa mavumbi. Sura ya kwanza mstari wa 26 Mungu anaumba mwili wa neno. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ukisoma sura ya pili pale utakuta Mungu alipoumba Adamu kwa mavumbi, Adamu alikuwa peke yake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Huyu Adamu alikuwa peke yake. Ila wanyama wengine wote waliumbwa wawili wawili. Ndio anasema Adamu peke yake hakuonekana msaidizi wa kufanana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wote walikuwa wana msaidizi wa kufanana. Mungu aliumba pea pea mbili mbili. Na hapo ndio tunapata ufunuo kwamba kumbe kuoa inatakiwa uwe umeoa mke mmoja. Kwa nini inatakiwa uoe mke mmoja? Kwa sababu Mungu alivyoumba akuumba dume mmoja wa ng'ombe alafu majike watano au wawili. Hapana, Mungu aliumba dume mmoja na jike mmoja. Aliumba viwili viwili. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa huyu Adam peke yake alipoumbwa katika viumbe vyote, yeye alikuwa mmoja, hawakuwa wawili. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Adam alikuwa mmoja, hawakuwa wawili. Lakini huyu mmoja alikuwa ana mwanamke ndani yake. Yaani Mungu alipoumba, kwa sababu kuna wengine wanasema hebu tusome hapo, soma Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili hapo. Tuangalie huyu mtu wa kwanza aliyeumbwa, mtu mwili wa damu na nyama, wote tunausoma hapo.
Simu inanisumbua kidogo.
Soma Mwanzo sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili hapo nadhani.
Mwanzo sura ya 5. Amen. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya. Endelee.
Endelea.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu. Siku ile alipowaumba.
Amina. Kwa hiyo Mungu aliumba mtu mwanamke na mwanaume akawaita jina lao Adamu. Kwa hiyo ukisema Adamu umemsema mtu huyu mmoja. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa anakuwa ni mtu mmoja, lakini huyu mtu ni mwanamke na mwanaume. Hana umbile la kike, ana umbile la kiume, ila mwanamke akiwa ndani yake. Bwana Yesu abariki sana. Kwenye sura ya pili hapo kitabu cha Mwanzo mstari wa 20 ngapi? 21.
Hebu tusome sura 20, soma tu sura ya pili mstari wa 21 Mwanzo.
21 anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akamfunika nyama mahali pake. 22. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Amina. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona kwamba kwenye sura ya pili mstari wa 7 huyu mtu ambaye aliumbwa mwanaume na mwanamke akiwa na umbo la kiume, lakini na mwanamke akiwa ndani yake. Kwenye sura ya pili kitabu cha Mwanzo mstari huo wa 21 na kuendelea hapo, tunaona Mungu anampa usingizi mzito, alafu anatoa ubavu, anamfanya mwanamke. Pale Mungu anamtenganisha mwanaume na mwanamke, wanakuwa pea sasa, wanakuwa wawili, wanaonekana. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Lakini alipoumbwa alikuwa mmoja. Lakini viumbe vingine Mungu aliumba cha kike na cha kiume, cha kike cha kike. Yaani ng'ombe dume Mungu alimtamka, ng'ombe jike Mungu alimtamka, mbuzi dume Mungu alimtamka, mbuzi jike. Wanyama wengine wote walitamkwa. Hakuna mnyama yoyote au kiumbe kingine chochote ambacho kilitoka kwa mwanaume. Ni Adam peke yake ndiye aliumbwa mwanaume na mwanamke. Kuna sababu ya kuumba hivyo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo hapo alipopewa usingizi mzito, ndio akasema kwamba na Yesu Kristo agano ni Adamu wa pili, naye alipewa usingizi mzito pale Kalvari. Kifo, usingizi mzito ni kifo. Ndio maana hata sisi waamini mara nyingi wanapenda kusema mtu akifa wanasema amelala. Kwa hiyo hapa tunapata ufunuo, Adamu alikufa pale na Yesu akaja akafa msalabani, ndio akachomwa kwenye ubavu pale wakati amekufa, akachomwa mkuki pale alipotolewa Hawa kwa Adamu. Pale pale kwenye ubavu akachomwa mkuki Yesu, pakatoka maji na damu. Alafu pale alikata roho. Ndio tunasema pale ndipo Yesu alijipatia mke wake kanisa. Kwamba mimi na wewe tunapomwamini Yesu, tunamwamini, tunabatizwa kwa maji, tunatakaswa kwa damu, tunapata Roho Mtakatifu. Tunakuwa mke wa Yesu.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na pale Pentekoste kwenye Matendo sura ya pili ndio kanisa likaanza, ambaye ni mke wa Yesu. Ambaye tulisoma huyu mke ambaye alipatikana pale Pentekoste, ambaye alikuwa bibi harusi kama vile Hawa alivyotoka ubavuni mwa Adamu, ilitakiwa amzae Kristo, kama vile Adamu alipewa bibi harusi Hawa ili ajizae, lakini Adamu sasa akashindwa kujizaa kwa sababu ya Hawa kutilia shaka neno la Mungu na kuchanganya na mafundisho ya Shetani. Na bibi harusi wa Yesu Kristo kabla hajamzaa Kristo akaanguka Nikea, akaunda madhehebu, akachanganya mafundisho ya neno la Mungu na mafundisho ya shaiti na kanuni za imani, likatokea dhehebu.
Amen.
Pale bibi harusi akafa kama yule wa kwanza. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa hayo tukaambiwa bibi harusi wa sasa hivi sasa neno limekuja tena, Yesu amekuja tena, amekuja tena mwana wa Adam tena, akaleta ujumbe. Huyu bibi harusi wa sasa hivi hatadanganywa, kwa maana yeye anafananishwa na Mariamu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Huyu bibi harusi wa Nikea anafananishwa na Hawa, anafananishwa na nani mwingine, mwanamke mwingine Sara. Lakini huyu bibi harusi wa siku za mwisho yeye peke yake anafananishwa na Mariamu. Sasa anasema kama vile Adamu kabla hajamjua mke wake akazaa mtoto, akakuta nyoka ameshawahi, ametime, akaingiza uzao wake. Bwana Yesu abariki sana. Yaani nyoka kule Edeni alimwahi Adamu kabla Adamu alimwahi Adamu kabla hajatunga mimba kwa Hawa, nyoka akawahi akapanda mbegu pale.
Moya.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Alafu Adamu akaja baadaye naye akapanda mbegu. Kwa hiyo ule mfano ambao Yesu alisimulia kwamba kulikuwa na bwana mmoja alikuwa na mavazi meupe, alienda kondeni kupanda mbegu, akapanda mbegu njema, huyu mwenye vazi jeupe, alafu baadaye adui akaja akapanda magugu. Bwana Yesu abariki sana. Hapo tunapata ufunuo kwamba kumbe hiyo mbegu sasa ilipandwa pale Mwanzo sura ya 3, kwamba kulikuwa na Mungu aliumba kila kitu chema. Bwana Yesu abariki sana. Akaja adui shetani, akaja kwa Hawa akapanda mbegu yake pale kwa kupitia nyoka. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Akaja na Adamu akapanda mbegu pale. Bwana Yesu abariki sana.
Mwanamke ni shamba lililopandwa magugu na ngano. Sasa leo tunakwenda kuangalia hizi mbegu mbili, kuangalia mbegu moja inaitwa Kaini mwana wa yule muovu, na mbegu nyingine inaitwa Abili mwana wa yule mwenye haki, yaani Mungu. Hizi mbegu zote zilipandwa kwa mwanamke anaitwa Hawa. Ndio nabii anasema mwanamke ni shamba, mwanaume ni mbegu. Kwa hiyo mwanaume anapanda mbegu. Na tukasoma kwamba sura ya 3 kitabu cha Mwanzo mstari wa 21 inasema Adamu akamwita Hawa jina lake Hawa, maana yake mama wa wote walio hai. Kwamba Hawa sasa tumboni mwake alitunga mbegu mbili, alitunga mbegu ya nyoka na mbegu ya Adamu. Bwana Yesu abariki sana. Kaini na Abeli walikuwa watoto wawili mapacha, kwa sababu alivyozaliwa Kaini akaja na Abeli naye akazaliwa. Bwana Yesu abariki sana. Tukapata watoto wawili mapacha. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kabla sijaenda kuangalia hivyo, hapo nimekupa hiyo picha ufunuo ndugu Branham ndio huo, kwamba Hawa alikuwa na mbegu mbili, kulikuwa na mtoto wa nyoka, kukawa na mtoto wa Adam. Na ndio sababu ya kusema mwanamke anaweza akazaa mbegu mbili, ila mwanaume hawezi akazaa mbegu mbili. Mwanaume ni mbegu, yeye anajizaa. Kwa hiyo mwanamke ndio mchanganyishaji wa mbegu, na mwanamke haikutakiwa achanganye mbegu kama vile mke wa bibi harusi alivyochanganya mbegu Nikea, akaleta madhehebu. Madhehebu ni kifo. Kwa nini kinakuwa kifo? Kwa sababu mwanamke hana uhai. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Mwanaume ndio mwenye uhai. Sasa watu wanasikiza mafundisho ya kanisa, baadaye kusikiza mafundisho ya Yesu Kristo ambaye ni neno. Wenyewe wameshikia mafundisho ya kanisa wanakufa. Hakuna mbegu kwenye kanisa, hakuna mbegu kwenye dhehebu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa basi, kabla sijaendelea, nitaka tuangalie huyu nyoka anayezungumzwa Edeni kwanza. Je, huyu nyoka anayezungumzwa Edeni alikuwa ni nyoka? Namaanisha alikuwa huyu nyoka anayetambaa kama walivyotuchorea kwenye mti, wanavyotuchorea na kutuonyesha kwenye video.
Amen.
Hata Yesu wakati amefunga tunaona nyoka anatambaa. Alafu anamwendea Yesu asema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe kuwa mikate. Eti nyoka anaongea eti. Je, ni huyo kweli nyoka? Mbona tunaposoma Biblia kabla hajamshawishi Hawa tunasoma alikuwa na miguu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa tusome hapo kwenye sura ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Sura ya 3 mstari wa kwanza, soma hapo. Hapo tunamwangalia nyoka, je, alikuwa na umbo gani?
Amen.
Tutoke kwenye picha ya video, tutoke kwenye picha ya mafundisho ya kidhehebu, tuangalie neno halisi linasemaje, alafu tuangalia vile Branham alifasiri. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Alielezaje? Soma hapo mstari wa kwanza sura ya 3.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hapo nimemwambia asome huo mstari, nataka kuonyesha kwanza huyu nyoka kwanza alikuwa anaongea. Point hiyo. Yaani huyu nyoka alikuwa ni mnyama. Anasema nyoka alikuwa mnyama mwerevu na mjanja kuliko wanyama wote.
Wote.
Akamwambia Hawa, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema. Kwa hiyo tunaona nyoka yuko anamdanganya, tena tapeli, anamdanganya, anamshawishi Hawa. Kwanza huyu nyoka alikuwa anaongea. Huyu nyoka tunayemjua sasa hivi anayetambaa haongeagi. Sijawahi kumkuta mimi yuko anaongea na watu kama vile anatuonyesha kwenye video. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo huyu nyoka kwanza alikuwa ni mnyama, alafu anaongea. Bwana Yesu abariki sana. Pointi ya pili tusome mstari wa 14 hapo. Mstari wa 14.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Amin, amin. Bwana Yesu abariki sana. Pointi ya pili ni kwamba huyu mnyama ambaye alikuwa anaongea Edeni alikuwa anatembea. Ndio maana Mungu anasema kwa tumbo utakwenda. Hapo Mungu alivyomtamkia ndio akapata umbo la kutambaa. Kwa hiyo wakati yuko anaongea na Hawa pale akuwa anatambaa.
Kwa hiyo hapo tunaona ile ya kusema anatambaa anamwambia Hawa yuko juu ya mti amejivingilisha ni uongo. Kutokea hapo ni uongo. Itakiwa wamuonyeshe ana miguu, anaongea na Hawa, amesimama kwa miguu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Huo ni uongo wa pili. Kwa unapata huyu mnyama alikuwa anaongea, alafu unapata huyu mnyama alikuwa ana miguu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hebu soma mstari wa 15 tena. Mstari wa 15 hapo hapo.
15 anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake.
Amina.
Huo utakuponda kichwa, nawe utaponda kisigino.
Amina. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hiyo pointi ya tatu tunaona aha, kumbe huyu nyoka mnyama aliyekuwa Edeni alikuwa yeye anazaa, alikuwa hatagi. Huyu mnyama anayetambaa huyu yeye anataga. Bwana Yesu abariki sana. Anataga mayai, lakini huyu nyoka alikuwa anazaa. Sasa Mungu anasema nitaweka uadui kati ya uzao wako wewe nyoka na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo uzao wa mwanamke, Mungu alikuwa anatoa unabii. Mwanadamu alipoanguka, Mungu akatoa unabii kwamba atakuja uzao wa mwanamke, yaani mtu atakayezaliwa na mwanamke pasipo baba. Bwana Yesu abariki sana, wa kidunia. Huyu mtu sasa atamponda huyu nyoka kichwa. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunaona vile kama sasa imesema hivyo, inatakiwa inaona uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo alizaliwa. Kwa hiyo huyu nyoka naye alikuwa anazaa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo alikuwa hivyo. Huo ni uongo wa kusema kwamba nyoka alikuwa anataga, alikuwa ni mnyama anayetambaa. Kuanzia hapo sasa tunaona huo ni uongo, lakini tunatafuta nyoka alikuwa mnyama anayeongea, mnyama anayetembea, mnyama anayezaa watoto. Kama shuleni ndio inafundisha alikuwa kundi la mamalia, ananyonyesha hivi. Na ya tatu nitaka nisahau, hebu soma mstari wa kwanza hapo hapo tena, rudia wa kwanza. Ya tatu hiyo.
Amen.
Tunamwangalia nyoka yukoje. Bwana Yesu abariki.
Mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu.
Ishia hapo hapo. Ya nne hiyo, alikuwa ni mwelevu na mjanja. Mwelevu ni mtu mwenye akili nyingi, ni mwenye hekima nyingi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndivyo alivyokuwa huyo nyoka. Sasa ili nisipoteze muda sana, naona muda tayari unakuwa unakimbia. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Muda tayari unakimbia. Utasoma mwenyewe, kuna sehemu imeandika uzao wa nyoka kwenye Biblia hii, kwenye kitabu cha Mathayo, sura ile ya 23 mstari wa Mathayo 23 mstari wa ngapi hapo? Mstari wa 29 mpaka wa 30 na huko. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ukisoma hiyo sura ya 23 utaona uzao wa nyoka. Yesu anawaita Mafarisayo. Yesu aliwaita Mafarisayo uzao wa nyoka. Akasema ninyi uzao wa nyoka hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta wanaotajwa hapo ni watu. Wanaambiwa watu ndio nyoka. Hata tunaposoma mnyama kwamba watu watapigwa alama ya mnyama 666. Tena hiyo alama ya mnyama ni hesabu ya kibinadamu. Bwana Yesu abariki sana. Huyu mnyama anayeitwa kwenye Biblia ni mwanadamu. Kwa hiyo Yesu aliwaita Mafarisayo uzao wa nyoka. Akawaita na Yohana naye Yohana Mbatizaji aliwaita Mafarisayo uzao wa nyoka.
Amen.
Kwa hiyo Biblia, Yesu anapotaja nyoka na Yohana anapotaja nyoka, hataji nyoka anayetambaa, anataja nyoka watu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ndio ufunuo ambao tunaupata kwamba nyoka kwamba ni watu, uelewe hivyo. Ndio nabii wetu sasa, kwa kusoma maandiko hayo, nabii wetu atufunulia kwamba yule nyoka mnyama alikuwa na umbo la kibinadamu kabla hajalaaniwa. Alikuwa na umbo la kibinadamu, alikuwa ni mnyama pekee anaweza akaongea. Anasema wakati anaumba Mungu vitu vya karibu alivyoviumba karibu karibu vilikuwa vinafanana sana, unaweza ukavipandikiza. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo kati ya sokwe mtu na binadamu hapa katikati kulikuwa na kiumbe ambacho wanasayansi wanakitafuta. Wametafuta kiumbe ambacho unaweza kupandikiza na binadamu kikazaa, wamekikosa. Kwa hiyo sisi tumefunuliwa kwamba hicho kiumbe ni nyoka yule aliyekuwa Edeni. Bwana Yesu abariki sana.
Kwa hiyo yule nyoka alikuwa Edeni, alikuwa ni kiumbe kimoja ambacho unaweza kukipandikiza na binadamu wakazaa. Bwana Yesu abariki sana. Hilo tumefundishwa na nabii wetu na tumelipima, nimechukua kimaandiko, nimeona ni ukweli. Sasa watu ukiwasomea Kaini ni uzao wa nyoka, hata Yesu anasema shetani alikuwa muuaji tokea mwanzo, na nyinyi Mafarisayo ni wauaji kwa sababu mnatafuta kuniua mimi kama baba yenu Ibilisi. Ukiwasomea maandiko hayo ukawarudisha ukawapeleka muuaji wa kwanza Kaini, wanakuambia hapana, Kaini ni mtoto wa nyoka, ni mtoto wa shetani kiroho, sio kimwili. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Kaini wanasema ni mtoto wa shetani kiroho, sio kimwili. Sasa Bwana anatusimulia hadi kimwili. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuja ambaye ni roho, naye alikuja akafanyika mwili akawa Yesu, tukapata damu ya Yesu, ni damu ya Mungu. Sasa Mungu anaweza akafanyikaje mwili alafu shetani akabaki roho milele? Kwa hiyo roho shetani naye alikuwa mwili pale Eden. Kweli shetani ni roho, hii roho ilikuja ikaingia ndani ya mwili unaitwa nyoka. Huyu nyoka alikuwa ni kiumbe safi kizuri ambacho Mungu alikiumba, lakini huyu shetani akaingia, na nyoka aliumbwa akiwa mwelevu na akili nyingi. Shetani akaona ni chombo kizuri kukitumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Shetani akaona hiki ni chombo kizuri kukitumia kwa sababu kina akili sana, kinaweza kumshawishi Adamu. Bwana Yesu abariki sana. Sasa nyoka na Adamu wameumbwa tofauti kwa maisha ya hapa duniani. Nyoka ameumbwa amepewa akili nyingi. Yaani nyoka ni kiumbe cha kielevu, kina ufahamu mkubwa. Ni kiumbe ambacho Mungu alikiumba kitumie akili sana. Adamu hakuumbwa aishi kwa akili. Adamu aliumbwa aishi kwa neno. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nayo hiyo tunaipata kwenye sura ya pili mstari wa 16 mpaka 17. Hebu soma haraka haraka. Muda unanitesaga sana, naona muda ulishakimbia tena.
Amen. Na mimi simu inanisumbua kidogo.
Sura ya tatu, sura ya pili mstari wa 16 17.
Amen. 16 Biblia inasema Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti ya bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hapo Adamu anaambiwa neno na Mungu, ukila matunda ya uzima utaishi milele, lakini mti wa ujuzi usile. Maana yake pale usiishi kwa kutumia ujuzi, ishi kwa imani, kuamini neno langu.
Amen.
Na ndio huo tunasema ndio ukuta aliyowekewa Adamu. Mungu hajengi ukuta wa matofali au wa mawe. Mungu ukuta wake ni neno lake. Anakupa neno uishi kulingana na hilo neno, ndio unakuwa uko salama.
Amen. Ndani ya ukuta.
Na ndio maana tutajitahidi kuwafunulia na nitajitahidi kuhubiri kwamba Edeni ni kukaa ndani ya neno, ndio uko ndani ya Edeni.
Amen. Amen.
Na Mungu amekuwekea ukuta usitoke ndani ya neno. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo siri watu hawaijui, lakini sisi tunafunuliwa. Kwa hiyo ukiwa ndani ya neno, uvunji neno la Mungu, unaishi neno, basi Mungu anakuwa amekuwekea ukingo pale. Mapepo hayawezi kukuloga, wachawi hawawezi kukuloga, kila kitu hakiwezi kukuzuru kwa sababu uko kwenye ngome imara.
Amen. Amen. Amen.
Niko ngomeni, nimetia nanga, ni ndani ya neno. Adamu alipewa neno liweze kumlinda. Hakupewa aishi kwa kutumia akili, alipewa aishi kwa imani, kuamini neno la Mungu na kuishi hilo neno. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na sisi tunafunuliwa hivyo siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nilikuwa nasema utofauti wa Adamu na huyu nyoka ndivyo walivyokuwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa basi niende haraka haraka ili niweze kumaliza. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa basi tunaona kwamba watu wengi wanaosema Kaini ni mtoto wa Adamu wanasomaga andiko la Mwanzo sura ya 4. Mngelisoma ndugu. Nipeleke haraka ili nieleweke haraka, nijitahidi kuchukua muda mfupi ili nieleweke.
Adamu.
Sura ya 4 mstari wa kwanza hapo soma.
Amen. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Amina. Naona? Hebu endelea kidogo.
Mstari wa pili, akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima.
Ishia tu hapo hapo. Nilikuwa nataka hapo alikaongeza ndugu yake. Kwa hiyo alizaa. Hapo anaposema Adamu akamjua mkewe akazaa tena mtoto. Alafu akasema nimepata mtoto kutoka kwa Bwana. Watu wengi wakisoma hapo anasema unaona, unasema Kaini mtoto wa nyoka. Hapa anasema Adamu amesema nimepata mtoto kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu abariki sana. Nabii wetu katuambia hapo kidogo kwenye Biblia ya Kiswahili kidogo inachanganya. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, King James Version na Biblia zinginezo zote zinasema she said. Yaani aliyesema pale she inasimama kwa mwanamke. Aliyesema nimepata mtoto kutoka kwa Bwana ni Hawa, sio Adamu. Kweli Hawa alipozaa akasema nimepata mtoto kutoka kwa Bwana. Ni Hawa aliyesema, si ndio? Na nabii wetu anatuambia hata ukizaa na mtu kama mama umeolewa labda, au mwanamke ameolewa, akatembea na mwanaume kule akampa mimba na yule huyu mama akazaa, bado hiyo sheria ya kuzaa huyu mtoto aliyezaliwa ingawa amezaliwa kinyume na maandiko, bado huyu mtoto ametoka kwa Bwana. Hajasema nimepata mtoto kutoka kwa Adamu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Hawa amesema nimepata mtoto kutoka kwa Bwana. Watu wanapindisha, anasema amepata mtoto kutoka kwa Adamu. Hapana, Biblia haisemi hivyo. Bwana Yesu abariki sana. Ni siri ambayo ilikuwepo sasa inafunuliwa.
Amen.
Biblia haisemi nimepata mtoto kutoka kwa Adamu. Biblia inasema nimepata mtoto kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kwa nini nimesema hivi? Nimesema hivi nikiwa na maana kwamba sasa kama utasoma vizuri maandiko kulingana na mafundisho nimekuwa nikifundisha hapa, utaona maandiko ili tujue ukweli. Je, huyu Kaini ni mtoto wa Adamu? Unaenda kwenye sheria ile ya kusoma kwamba neno lazima liwe na mashahidi wawili au watatu, ndio linathibitishwa. Wakorintho wa pili sura ile ya 13 na mengineo, maneno yako mengi. Mungu aliweka mashahidi. Mashahidi walioandika kitabu cha Biblia ni mitume na manabii. Sasa chunguza Biblia yako. Katika Biblia yako hiyo hakuna mahali pengine ambapo anasema Adamu, Kaini ni mtoto wa Adamu. Hakuna. Ni hapo hapo, nikiwa na maana hakuna shahidi mwingine aliyesema Kaini ni mtoto wa Adamu. Leo unafunuliwa kwamba Kaini ni mtoto wa nyoka. Kimwili na kiroho. Sio kiroho tu, hapana, na kimwili. Kama vile Yesu ni mtoto wa Mungu kimwili na kiroho ni Mungu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na shetani mwili, na Kaini mwili wake ni nyoka na roho yake ni ibilisi Kaini.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Haleluya.
Amen.
Taendelea vizuri, utaona Kaini ndio alichanganya mbegu, mwili wa damu na nyama wa Kaini, mwili chotara. Bwana Yesu abariki sana. Ndio maana anakufa. Na sisi tumezaliwa kwa kujuana kimwili, ndio maana tunakufa. Kwa sababu ni uzao chotara. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mahali panasema Kaini ni mtoto wa Adamu. Hakuna. Yaani hakuna shahidi mwingine, hata kama ukichukua pale pamesema nimepata mtoto kutoka kwa Bwana, hakuna mahali pengine panasema Kaini ni mtoto wa Adamu. Naomba ukipata hilo andiko unipe, mimi sijaona, hata nabii wangu Branham hajaona andiko la jinsi hiyo. Bwana Yesu abariki sana. Ila sasa tunaangalia kizazi cha Adamu. Je, Adamu watoto wake ni nani na nani? Soma sura ya 4 mstari wa 25 hapo, kitabu cha Mwanzo. Tunaangalia watoto wa Adamu sasa. Je, Kaini yupo au hayupo? Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Soma
4 Mwanzo
mstari wa 25 na 26 hapo.
4:25 anasema, Adamu akamjua mke wake tena, akamzaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Sethi, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua.
Amina. Bwana Yesu abariki sana. Amina. Unaona? Kwa hiyo hapo tunaona kwamba Adamu mwenyewe kwa kauli yake anatamka, anasema Mungu amenipa uzao mwingine badala ya Abeli. Hapo tunapata kumbe Abeli ni mtoto wa Adamu, kwa sababu Kaini alimuua. Kwa hiyo Adamu akamjua Hawa, akazaa mtoto akamwita jina lake Seti. Kwa hiyo Seti wamefanana na Abeli na Abeli amefanana na Adamu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapo Kaini hatajwi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Na Adamu hajamtaja Kaini kama ni mtoto wake. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hakuna mahala pengine popote panapotaja kwamba Kaini ni mtoto wa Adam katika maandiko. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo hapo ukishasoma hapo, Adam anatufunulia kwamba Abeli ni mtoto wa Adam na Seti ni mtoto wa Adam. Na nabii wetu anatuambia hivi, Seti na Kaini ilikuwa kwa sababu Kaini alikuwa mfano wa Yuda, uzao wa, na Yuda naye uzao wa nyoka. Alafu Abeli alikuwa uzao wa Mungu, mfano wa Yesu, Yuda na Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Yesu aliposalitiwa na Yuda akafa, siku ya tatu akafufuka, na vile vile Kaini alimuua Abeli. Alipomuua Abeli, alipo Adamu kumjua Adamu alipomjua Hawa akazaa mtoto Seti. Seti alikuwa ni Abeli kafufuka.
Mm.
Nabii anasema Seti ulikuwa ni ufufuo wa Abeli. Kwa hiyo Kaini alimwangamiza Abeli akijua amemweza, kama vile Yuda alivyomwangamiza Yesu, akafufuka tena Abeli kwa jina la Seti. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Tukapata kizazi cha Adam sasa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ukisoma sura ya 5 sasa unaona kizazi cha Adam pale kimeenda mpaka kufika kwa Nuhu. Kaini hayupo. Bwana Yesu abariki sana. Ukitoka hapo kuna kitabu kingine kimeandika kizazi cha Adam, kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ile ya sura ya 3 mstari wa 23, sura ya 3 mstari wa 23 mpaka wa 38. Pale imeandika kizazi cha Adam. Kuanzia Yesu wameorozeshwa, amemzaa, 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 amemzaa mpaka kufika Adamu, ikasema Adamu wa Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Tena anasema Yesu alipoanza kuhubiri alizaniwa kuwa mwana wa. Hasa watu wanasema unaona kuna sehemu gani ukoo wa Yesu? Anasema sio ukoo wa Yesu, bwana tu. Hawakuzania, ni kweli. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Walizania mtoto wa Yuda, mtoto wa nani, walizania hivyo. Kumbe ni wa Mungu. Kwa sababu Adamu ni wa Mungu na Yesu ni wa Mungu. Kweli Yesu hana baba hapa duniani aliyemzaa, lakini alikuwa kama vile Adamu.
Mm.
Adamu alikuwa hana baba wa dunia.
Amen.
Baba yake ni Mungu. Na Yesu naye baba yake ni Mungu. Lakini Adamu aliwazaa wakina Daudi, wakina nani, wamefika mpaka huku Yesu. Kwa hiyo hawa wakina Daudi ni ndugu zake Yesu kupitia Adamu baba yao.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo hapo umetajwa uzao wa Yesu Kristo, umetajwa, Kaini hayupo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mathayo sura ya kwanza pale ameandika ukoo wa Yesu, unaweza kusoma, Kaini hayupo. Ila Kaini utampata kwenye sura ya 23 kitabu cha Mathayo kuanzia mstari wa 29 kuendelea. Panasema pale Yesu anasema nyinyi nyoka wana wa joka mnatafuta kuniua, kwa sababu shetani alikuwa muuaji tokea mwanzo hivi na hivi, damu ya manabii wote mlio juu yenu kuanzia damu ya Abeli. Kwa hiyo amesema Abeli amemtaja Kaini pale aliyemuua, ndio baba yao Mafarisayo na Masadukayo.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Natamani nifikie sehemu fulani, muda umeniacha jamani. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Muda umeniacha, natamani kufikia mahali fulani. Sasa basi niseme hivi ili eleweke vizuri. Bwana Yesu abariki sana. Hebu soma siri fulani hapo alafu tutaenda, natamani nimalizie. Hebu soma Mithali 30:20. Mithali 30:20. Ni mambo mengi.
20.
Soma nimalizie haraka haraka, nataka nieleweke, nitoke hapa nikiwa nimeeleweka vizuri.
Amen. Hivyo ndivyo mwendo wa mwanamke mzinifu, hula akapangusa kinywa chake, akasema sikufanya uovu.
Amina.
Amen.
Anasema hivyo ndivyo ulivyo mwenendo wa mwanamke mzinifu, hula akapangusa kinywa akasema sikufanya uovu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa huwa nikisomaga hapa naileta pale mwanamke mzinifu Hawa, kwa sababu wanasema alikula tunda, lakini watu hawatuambii ni tunda gani. Lakini hapa tunaona Mithali, Biblia imeandikwa kwa mafumbo, mwanamke mzinifu hula akapangusa kinywa chake akasema sikufanya uovu. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya. Tunajua Bwana Yesu, tunajua jamani jinsi ambavyo mwanamke alivyo. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Sasa kitu gani anakula anapangusa sasa sikufanya uovu? Na ninaposoma hapa naleta pale Mwanzo kwamba Hawa alipokula tunda na Adamu, Mungu alipokuja wakawa wanaficha utupu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Ili watu waelewe, wanasemaga mtu akila kitu kwa mdomo inatakiwa afiche mdomo.
Yeah.
Watoto huwa wanafichaga mdomo akidokoa sukari.
Mm.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Adam na Hawa kama wamekula tunda halisi kama papai au embe, inabidi wafiche mdomo.
Mdomo.
Bwana Yesu abariki sana. Lakini walikuwa wanaficha utupu wao, wanavaa majani ya mtini huku, hawavai huku kwenye mdomo.
Mm.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna tendo baya walifanya pale.
Mm.
Bwana Yesu abariki sana. Sasa Mungu aliposema aliwakataza, Mungu hakutaka si tuzaliane kimwili, alitaka si tuzaliane kiroho. Na hata agizo la kuzaa tuongezeke, hilo agizo aliko wakati mwanadamu amefanywa mwili wa damu na nyama, liko wakati mwanadamu ameumbwa kwa neno. Kwenye Mwanzo 1:26 Mungu aliposema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, Mungu akaumba mtu kwa mfano wa Mungu, akaumba mtu mwanaume na mwanamke, kisha akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Yule mtu alikuwa sio wa udongo, alikuwa mtu roho.
Amen.
Kwa hiyo Adamu ilipasa azae kwa neno, kwa sababu aliumbwa kwa neno, naye ni roho, sio mwili wa damu na nyama. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ilitakiwa azae kwa neno, hasa akazaa kwa kujuana kimwili. Hasa alipomwambia siku utakayokula matunda hakika utakufa, ukisoma Wagalatia 5:19 hadi mstari wa Wagalatia 5:19 hadi 21, unakuta Mungu anamwambia watu watendao matendo ya mwili ni dhahiri ndio haya: uongo, chuki, hasira. Anasema watu wa matendo hayo hawatalisi ufalme wa mbinguni. Yaani ukitenda matendo ya mwili, uongo, chuki, hasira, wivu, ibada ya sanamu, matendo ya mwili yanatoka katika mwili. Watu hao hawawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Sasa chukua hiyo weka pale Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16 17 kwamba ukila matunda ya mti huo utakufa hakika. Na hapa tunaona mtu aliyezaliwa katika mwili anakufa hakika, mwenye matendo ya mwili.
Mm. Mm.
Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Huyu mtu lazima afe. Kwa hiyo sasa kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni kuzaliwa kimwili. Ndio nabii wetu anatuambia tulizaliwa kimakosa kwa sababu hatukuzaliwa kwa neno. Ndio maana ikambidi Yesu arudi aturudishe kwenye uzazi wa neno. Bwana Yesu abariki sana. Ukizaliwa kwa neno hautakufa, utaishi milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kosa alilofanya Edeni, walizaa kwa neno, kwa kujuana kimwili, sio kwa neno. Na Mungu aliwaambia wazae kwa neno, Mwanzo 1:26 na mpaka 28. Bwana Yesu abariki. Wenyewe hawakuwahi kuzaa kwa neno. Huo uzazi Yesu ndio anauleta. Yesu alivyokuja ndio anamwambia Nikodemo, ambaye ni mwalimu wa dini kama walimu wa wakati wetu wa dini waliosoma vyuo, na Nikodemo alisoma vyuo kama ndugu yake Paulo wakati anaitwa Sauli, alisoma chuo na hakujua Mungu, na Nikodemo hajui Mungu ingawa akasoma ni mwalimu mkubwa. Yesu anamwambia amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kinaambatana na matendo ya mwili, na matendo ya mwili pamoja na mwili vyote vitaangamia.
Mm.
Wakorintho 15 mstari ule wa 50.
Amen.
Mwili hautalisi ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Vyote hivyo vitaangamia, vitapita. Kwa hiyo kuzaliwa kimwili ndio mauti, ndio kile kitabu cha uzima cha kwanza. Kitabu cha uzima cha mwana wa kondoo ni kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo anaambiwa lazima mtu azaliwe mara ya pili. Anasema mtu anawezaje kuwa mzee akazaliwa mara ya pili? Haelewi Nikodemo. Haleluya.
Amen.
Kumbe sasa tumejifunza ni yule mtu wa ndani, yule mtu wa roho. Kuna mwili wa kiroho unaitwa theofani. Huo ndio unaozaliwa mara, yule mtu wa ndani anazaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi muda umeniacha. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Nisome hiki hapa kinani kidogo nimalizie hapa, muda umeniacha. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Baada ya hayo nitakuwa nimeeleweka kidogo, lakini nataka nisome hiki kipengele. Kuna ujumbe unaitwa Ndoa na Talaka, ulihubiriwa mwaka 1965 mwezi wa pili tarehe 21. Nisome tu pala ya 201 alafu nimalize hapo.
Amen.
Ni mengi sana nashindwa jinsi ya kuna, lakini mpaka hapo nitakuwa nimeeleweka kidogo. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya.
Amen.
Anasema hivi, nitasoma kwa jina la Bwana. Hiyo ndio sababu ilibidi Yesu aje kwa njia ya mwanamke, airudishe kwenye mwanzo wake wa asili tena, bila tamaa ya kujuana kimwili. Yeye amezaliwa kibikira, lakini haleluya, utakuja wakati ambapo haitakuwa tena kujuana kimwili, lakini Mungu ataita watoto wake toka kwenye mavumbi ya ardhi, iwe kama ilivyokuwa hapo awali, si kwa njia ya mwanamke yoyote, lakini kwa kufinyanga udongo na nuru za ulimwengu na petroli. Yeye ataumba tena kama alivyomfanya Adamu mara ya kwanza. Yesu alifanya hilo liwezekane kwa njia ya Mungu kujifanya mtu na kuna na mtu njia ya mtu kujifanya Mungu kujifanya mtu na kuja ulimwenguni kusudi apate kufa kupitia mwanamke huyu. Sasa ni wakati wa kujaribiwa kwa dhambi. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa tunapata Adamu ilibidi azae kwa roho. Bwana Yesu abariki sana. Yeye akazaa kimwili. Yesu anakuja, tunapomwamini tunazaliwa mara ya pili kwa roho. Tukishazaliwa mara ya pili unakuja mwili tena mwingine, kama vile Adamu alivyoumbwa na Mungu kwa roho pale Mwanzo 1:26 sura ya pili, Adamu akafanywa kwa mavumbi. Kwa hiyo na sisi sasa nasema siku inakuja ambapo Mungu ataita watoto kutoka kwenye mavumbi ya ardhi kama alivyomwita Adamu. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kuonyesha ule mwili wa Mwanzo sura ya pili haukuzaliwa wa Adamu. Kwa hiyo na sisi kuna miili yetu ambayo itakuja ambayo haitazaliwa kwa kujuana kimwili. Hiyo inaitwa miili ya utukufu ambayo tutakuwa nao kwenye utawala miaka 1000. Hiyo miili itaitwa kutoka kwenye mavumbi ya ardhi, na hiyo miili haitakufa kamwe.
Amen.
Bwana Yesu abariki sana. Na sasa ufunuo, sasa tunatoka kuitwa, sio tutaitwa, ndio tunaitwa kwa ujumbe.
Amen.
Tumekuwa nafikiri tu wale watu waliokuwa makaburini ndio wanaitwa. Sasa tunafunuliwa na sisi sasa hivi tunaitwa kutoka kwenye mavumbi ambao ni mwili wa damu na nyama. Tunatokaje ule mwili ndani unavyoumbika kukua kima cha mtu mkamilifu, ndio unatoka kwenye mwili. Tabia za mwili inabidi zife. Bwana Yesu abariki sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mwili wa nyama inabidi ufe, unakuja mwili uliotukuzwa, na ndio huyo mtu anayeitwa. Bwana Yesu abariki sana.
Amen.
Kwa sababu ya muda niishie hapa. Mbarikiwe sana na wapenda.
Amen.
Amen.